Umeona bana, yani ukifika pale basi ujue kabisa Wizara ya Fedha sasa hivi tupo kwenye mipango hii, kuna hii, yani ziwepo taarifa zote pale.
Eh.
Iwe rahisi sana kwa Tanzania pia kufahamu ya kwamba ni kipi ambacho kinaendelea.
Kila idara.
Kila idara.
Okay.
Itakuwa nzuri kwa sababu si mamlaka zote zina kitengo cha habari.
Unajua taarifa inapotolewa kwamba labda pesa hii imetumika kwenye labda kwenye vitu fulani na nini, taarifa ikatoka, watu pia wanakuwa na ule uaminifu kwamba kumbe serikali yetu inafanya 1 2 3 na pesa hizi zimeenda huku na kule. Lakini ile tu unatoa tu taarifa, lakini watu bado hawajui kwamba hizi pesa zimeenda kufanya nini. Ni vizuri taarifa zikatolewa kwamba pesa hii imefanya hiki na hiki.
Wametusikia. Umeona bana, message sent wanasema wazungu.
Ni delivery.
Yeah.
Delivery. Bana. Sasa akichangia bajeti ya Wizara ya Elimu, mbunge Festo Sanga ameibua gumzo bungeni pale akisema ya kwamba zamani ilikuwa kama tumefikia sehemu fulani hivi ya kudharaulika na elimu yetu kuwa kituko kidogo kutokana na issue hata watoto wa chekechea kuvaa majoho. Umeona bana, alipozungumzia issue ya majoho nikakumbuka mila kwangu hata sikulivaa, sijui kama nimevaa joho. Sijui kwa nini yani, lakini nilikuwa naona unajua kuna watu wengine inawezekana hajafanya hata mtihani lakini kavaa joho na picha kapiga na kapost.
Yeah.
Umeona bana, lakini mimi naona kama ndio umevaa joho ndio. Baada ya joho nini kinafuata? Kwa sababu kuna wengine nilisoma nao kweli walivaa joho na picha wakapiga na wakapost.
Na picha akapiga na akatupostia. Ndio.
Lakini niko hapa mimi naongea.
Ndio.
Na
Sio vijembe.
Yaani Eugene wewe ni mnafiki.
hujavaa eh?
Sio vijembe lakini. Mheshimiwa, sio vijembe hivi, lakini nilikuwa najaribu tu kuoanisha kile ambacho amekizungumza Mheshimiwa mbunge Festo Sanga.
Manake mliamua kuidhalilisha elimu yetu hadi chekechea wakawa wanavaa majoho na nyie mpo tu. Tunamshukuru sana Mama Ndalichako leo angalau, kwa sababu joho ilikuwa mtu akivaa joho lazima ulipambanie, sio tu mtu kutoka shule kutoka chekechea anavaa joho, ataona wapi umuhimu wa elimu? Ni kwa sababu nyewe mawaziri mnafanya business as usual, mmetulia, mmekaa. Ninaomba mfanye reformation, na hii inaenda sawa sawa, inaenda sawa sawa Mheshimiwa Waziri, na mrundikano wa vitabu kwenye mfumo wetu wa elimu. Leo hii Injinia Chiweresa akiamua kuandika kitabu anakiingiza kwenye mfumo wetu wa elimu na kinatumika, hakina ithibati, hakina chochote. Na ukienda kila darasa na vitabu viko vingi, havina utaratibu wowote ule, kiasi kwamba tumeanza kuwachanganya watoto. Huyu definition ya geography ilisomwa hivi, huyu definition ya geography anaijua hivi, huyu definition ya biology anaijua hivi, huyu definition ya
BT busytraffic.